Mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka azidi kuchanja mbuga katika ziara yake ya kuzunguka katika jimbo lake, na leo tarehe 19 mwezi wa 8 ni zamu ya kata ya Ruvuremit katika vijiji vya Gunge na Ruvuremit. Safari yetu ilianza mapema katika kijiji cha Gunge na mapokezi yake yalikuwa hivi.
Karibu baba, mbunge wetu, mwakilishi wetu wa Simanjiro.
Kama kawaida, viongozi wa ngazi ya kijiji na kata hufungua mkutano, na leo katika vijiji vyote Mheshimiwa Ole Sendeka amegusia swala la baadhi ya watu kuhujumu miradi ya maji katika maeneo hayo.
Lakini hichi kilio sio cha Gunge peke yake, ni ya mkoa wa Manyara, ni wa mkoa wa Kilimanjaro, ni wa mkoa wa Tanga na mkoa wa Arusha, kwa sababu barabara hii watu wa kwenda mkoani zote hizo mkoa nilizotaja ndio wanapohemea. Watumishi wetu wa halmashauri wanapata dharura, wazazi wao wako mbali, lakini kipindi hicho watu wanazunguka kupita Arusha na wengine kupita Dodoma, ambayo kwenda Morogoro na Dar es Salaam na Tanga ilikuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo mheshimiwa, hiyo changamoto naiomba ichukue.
Huu mzunguko wa hizi kata tatu, nitakaporudi hapa mheshimiwa diwani, nataka unipeleke twende Greenland, nataka twende Alaropa. Mimi lazima niende Alaropa kwa sababu shida yangu nataka maji yafike Alaropa. Katika jambo ambalo liliwahi kuniudhi ni kuhujumiwa kwa mradi wa maji wa kwenda Alaropa. Leo tusingekuwa Alaropa, leo wangekuwa kama binadamu wengine, wangepata maji huko huko. Tunahangaika kupata maji ya kutosha, tumepeleka maji Ngito. Tunahangaika kupeleka maji Lerumo, tunatoa maji kutoka yaliyotoka Loiborsoit ya Ngage kwenda mpaka Orkesmet, alafu maji sasa yanaanza kurudishwa kutoka Orkesmet kuja Lerumo, ishuka hata kuja Kinarok, ili mifugo ile kwenye ukanda ule wa ukame waweze kupata maji kule kule na kuweza kurudia huko. Sasa wakati huo mzee Peter Tendea alijenga mradi wa maji hapa kwenda Laropa, na sisi tulikuwa kwenye serikali, kwenye halmashauri hiyo. Lakini cha kusikitisha ni kwamba ule mradi ulihujumiwa. Jamani, hatuwezi kuendelea kuacha vitongoji vingine huko juu watu wakiswaga punda asubuhi mpaka jioni, kazi ni kuja kufuata maji bondeni. Walioko kule kwenye mwinuko tuna wajibu wa kuwapelekea maji huko huko aliko. Sio kazi yetu. Leo katika ziara yangu kule kote nilikuwa nimepita, hatuzungumzi habari ya maji ya kijiji, tunazungumza habari ya maji ya vitongoji. Kule kwingine tumemaliza, unakuta kijiji kizima maji yamekwenda katika vitongoji vyote isipokuwa labda kimoja, imekwenda katika vitongoji vyote isipokuwa viwili. Sasa huu mradi wa Alaropa ingekuwa imeenda kule, tulikuwa tunazungumza habari ya vitongoji vingine vipate maji safi na salama. Sasa mwenyekiti, nikija Mheshimiwa diwani, twende Alaropa. Nipangie Alaropa, nipangie na kuingia bwawa la nyumba ya Mungu na kuendelea na mto wetu wa Ruvu kuja huko chini. Mto unazidiwa kiasi kwamba sasa maji juzi mawasiliano hapa yamekatika. Nataka niwaambie kama nilivyosema bungeni na kuiomba serikali itafute fedha haraka kwa ajili ya daraja hili. Nataka tunyanyue daraja hili, tuta hili, tuweke daraja la juu lipite juu, maji yaendelee kupita chini kadri wanavyotaka, isitusumbue. Wapambane samaki ndio zipambane na maji, sisi tupite juu twende tukahangaike na shughuli zingine. Unahujumu mradi sasa. Wakina mama wanaleta maji kilomita 14 9 kuja kuchota maji huku. Leo walitakiwa wachote maji kule warudi wakafanya kazi nyingine. Wewe subiri mimi nianze kesho nitafute hela ya kupeleka yale maji. Kama wewe mwanaume njoo tena hujumu hiyo mipira. Mwambieni. Sio natafuta fedha kwa ajili ya kupeleka maji Laropa. Hao kina mama hawajaumbwa kuswaga punda masaa yote 24. Hawa wanatakiwa wakae starehe nyumbani, wachote maji, waoge, wapumzike.
Akiwa kijiji cha Ruvuremit, kata ya Ruvuremit, amekemea pia baadhi ya watu kuuza ardhi pamoja na kuhujumu baadhi ya miradi
katika bonde hili. Lakini hapo lazima tuelewane na watu wa Ruvuremit. Hapo lazima tukubaliane kwamba tunapojenga mifereji ya umwagiliaji sio tiketi ya kuwaondoa wenyeji walioko Ruvuremit kwa miaka yote.
Alafu na kuuza ardhi hiyo kwa wageni. Na hapa simaanishi Wamasai, namaanisha watu wote walioko Ruvu Remit. Kuna wazee ambao sio Wamasai wako Ruvu Remit kabla sisi wengine hatujazaliwa, na kuna wengine tangu tumeanza uongozi wako Ruvu Remit. Kuna wengine siku ya kwanza nagombea wenyekiti wa chama wa wilaya walinipa kura. Mzee Kameme yuko hapa, ndio. Siku ya kwanza mimi naomba wenyekiti wa CCM wa wilaya, kati ya wapiga kura walionichagua ni pamoja na mzee Peter Tende, pamoja na mzee Kameme. Kameme si yupo?
Yupo.
Eh?
Yupo.
Ndio. Sasa utamwambia Kameme sio mtu wa Ruvu Remit?
Hapana.
Kwa sababu sio Masai. Kwanza akiongea Kimasai, nyinyi wengine Masai wala hamuipati hata hiyo lugha, mwenyewe amebobea kuliko wengine. CCM oye! Kameme hoye! Sasa ndugu wananchi, mimi nasema ninyi mlioko Ruvu Remit, tukitengeneza miundombinu ya umwagiliaji basi msiuze ardhi. Kuna baadhi ya rafiki zenu huko juu tumewapa mifereji ya umwagiliaji. Wenye akili kidogo, waliokuwa na msimamo kidogo wameamua kukodisha, wengine wameuza jumla. Sasa mtauza alafu muende wapi? Sasa mimi nitatafuta fedha, nitambana Waziri Bashe, nitapeleka kilio changu kwa Rais Samia na kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tupate fedha haraka kwa ajili ya mfereji wa kata ya Ruvu Remit. Na hii nitafanya Ruvu Remit na kata ya Loborsoit. Na hii itakuwa Ruvu Remit na Gunge. Lakini nataka niwaombe mjipange vizuri. Na mwenyekiti wa kijiji tafadhali, mtu yote anayetaka kuuza ardhi hapa, kwa sababu lazima iidhinishwe na serikali ya kijiji na mkutano mkuu, usikubali ardhi yoyote iuzwe kwa mgeni yoyote. Ibaki ardhi yote ya Ruvu Remit, ibaki kwa ajili ya wananchi wa Ruvu Remit. Oye murran. Amaa ena kulukuoni nang'orito tene, keng'ae ang'orokito? Madol naa enda enkerai inyi? Ayieu naliki intae ajoki itu aibelekenya. Bungeni hakuna kusema uongo. Kama mlikuwa mnasikiliza mjadala na hoja yangu niliyopeleka ya masuala ya ardhi na inayohusiana na masuala ya mapori ya akiba kule bungeni, na wale mawaziri, aliyekuwa waziri ambaye sasa sio waziri, yule aliyekuwa waziri wa mali asili Angellah Kairuki alipojichanganya na waziri Jenista Mhagama, na mpaka spika akawataka watoe maelezo na wapige simu mahali. Sasa nataka niwaambieni, ardhi niliyokuwa nazungumza ni ardhi ya Simanjiro. Sasa na mimi sikuwa nahitaji ardhi hiyo kwa ajili yangu, nahitaji kwa ajili yenu. Na bado nataka niwahakikishieni msimamo wangu uko pale pale. Ardhi hii ikienda iliyopendekezwa na wataalamu wa Wizara ya Maliasili, maana yake nyinyi hamtakuwa na maisha. Na mimi nataka niwaambieni, ninazungumza kwa kujiamini kwamba ardhi hii haitaondoka kwa sababu ninaye rais anayethamini misingi ya Watanzania na shughuli mnayoifanya, naye si mwingine ni Rais Samia Suluhu Hassan. Jeuri yangu iko kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikiona mtu ambaye hachangamki ninapoita hilo jina lililotukuka Rais Samia Suluhu Hassan, namuona kama hajitambui. Kwa sababu unanituma mimi nikutafutie hela ya bwawa. Unanituma fedha nitafute fedha kwa ajili ya umwagiliaji. Unanituma nitafute fedha kwa ajili ya umeme wa kwenda vitongojini. Kwa sababu vijijini kwenye kila kijiji tumepeleka umeme. Ole Sendeka ataenda kuuza ng'ombe zake?
Hapana.
Lazima nitafute fedha kupitia Bunge la Jamhuri, lazima nitafute fedha kupitia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Unanituma mimi nitetee ardhi yenu isibadilishwe matumizi. Ole Sendeka anaweza akapambana na rais au na serikali?
Muda wa maswali na majibu ikawadia.
Lakini kwa upande wa kijiji chetu, kitongoji cha Olibili kimekuwa na shida kubwa ya hasa ya maji. Wakina mama sasa hivi wanafungamanisha mapunda kutoka Olibili kufuata maji hapa, kwa sababu lang'ata zote zimekuwa na matope na hawawezi kuingia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mheshimiwa, ikiwezekana basi hata Olibili nao wapatiwe maji ya kunywa ili wapunguze umbali. Wakina mama hata leo walioko hapa wamekuja na mapunda kwa ajili ya kuja kufuata maji. Suala la pili, tungeomba mheshimiwa, kitongoji cha Olibili tumekuwa na shule ya Engata ya MAPED ambayo ni taasisi kubwa na Tumekuwa na kilio cha umeme kwa muda mrefu kwa wananchi wa kitongoji cha Olbili. Tungeomba mheshimiwa basi na hilo tena tukubebeshe.
Sema majina yako basi.
Kwa majina yangu ni Malia Kishawishi, mjumbe wa serikali ya kijiji cha Ruvuremiti.
Ile shule ya Maped, yani dhahabu mlionayo kwenye mikono yenu. Shule bora, shule ya viwango, ya bei nafuu kuliko zote. Wale ambao mnakaa hueni kidogo kambuzi kadhaa, pelekeni watoto wa kike na wa kiume pale Maped. Mtafurahi sana. Mtafurahi sana. Utakuwa umemwekea mtoto wako msingi mzuri wa elimu. Kitongoji cha Olbili sio? Nataka niwaambieni, katika mgao wa vitongoji nilivyopewa nitakavyoanza kuwekewa umeme, nitahakikisha Olbili inapewa kipaumbele kupata umeme. Kwa sababu siku ile nimejaribu kuwazuia watu wa TANESCO, ikawa kama mkataba walioingia kabla ni kutoa umeme hapa kunyoka kwenda ile Rumo kwa barabara kubwa. Kwa hiyo na mimi nilishindwa kwa sababu walisema mkataba walikushaingia, na waliingia na wizara, hawakuingia na wilaya wala mkoa.
Kudafia kitongoji cha Ngito ni kubwa. Ngito wamepata maji ambayo ndio lilobeba kitongoji cha Ngito. Sasa nikaomba Emugu nayo wapate maji, kwani Emugu amekuwa ni miaka mingi sana wakiteseka, na hususan kwa sasa hivi usafiri wanaotumia ni mapunda. Punda wenyewe kwa sasa hivi hawapatikani. Kwa hiyo ninakuomba sana, niko chini ya miguu yako Emugu waweze kupata maji. Wanabebesha punda mmoja nani wanaita shogi, maana nafikiri unaijua. Punda mmoja wanabebesha shogi kama 10, wanaenda Tunda wanahangaika. Sometimes wanaweza kulala hata Tunda kwa sababu ya kukosa mapunda, maana wanategemea usafiri wa mapunda. Na hapo Ngito nao wamepata maji, ila bado ni kidogo. Ila tulililia RUWASA wakatuambia tutawatengenezea bomba, tutawekea na sola. Kwa hiyo nafikiri Ngito bado wako vizuri, na kwa mavazi sasa hivi wako vizuri sana, na mahangaiko nao Ngito wamepungua. Ila
kitongoji changu kwenye kituo cha Lusejegwa na Mbejoti, bahati mbaya wametukuta tukiwa kwenye msiba. Lakini hao hao watu ambao wanagawa kadi hizo wanagawa bila taarifa. Katibu kata hana taarifa, maana nadhani kama angekuwa na taarifa ingenifikia. Na mimi mwenyewe kama katibu kata sina taarifa hiyo, na katibu tawi sina taarifa hiyo. Na ningekuwa kadi hizo zingegaiwa kupitia kwangu. Sidhani kama hao watu wamefanya jambo jema. Na unajua huko kwenye kamati ya siasa ya wilaya hilo likazungumziwe, hizo kadi zinatoka wapi na aliowatuma hao watu ni nani? Mheshimiwa mbunge, hatujengi chama ya watu baadhi.
Kwanza hili la kadi za CCM, mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya nataka niwaambieni, unajua watu wakitaka kuwakoroga watu ili watengeneze mtaji wa kwenda kwenye upinzani ni kutengeneza, kutafuta kadi wanazozipata za chama ambazo hazijafuata utaratibu na kwenda kuzigawa na bila kufuata utaratibu wa tawi, kwa sababu mtu anayetaka kujiunga na chama maombi yake yanapita kwenye kamati ya siasa ya tawi na anayesimamia pale ni katibu wa tawi. Sasa kama unaleta kadi ambayo haina muhuri wa katibu wa tawi, haijulikani na tawi, na wewe unakuja kwenda kugawa kadi ya chama, tena chama kama chetu, mimi nashangaa. Kwanza lazima tuchunguze, na viongozi wa chama wa kata, chunguzeni kadi hizi, waulizeni hao watu wametoa wapi. Na mimi nitapeleka jambo hili ngazi ya wilaya na mkoa ili wajue, wachunguze nani ameleta hizi kadi za CCM na kuzigawa kama pipi na bila kufuata utaratibu. Na mimi niwaambie, msiwapotezee watu muda, kwa sababu mtu ambaye hajafuata utaratibu kupata kadi ya CCM wala hata shiriki kwenye kura. Yaani kadi za CCM zikitoka Dodoma zinapita ngazi ya mkoa, wanajua kabisa kadi kuanzia namba hii mpaka hii imeenda mkoa fulani, kadi kuanzia namba hii mpaka namba hii imekwenda wilaya fulani, kadi kuanzia namba hii mpaka namba hii imeenda kata fulani, kadi kuanzia namba hii mpaka namba hii imekwenda tawi fulani. Kwa hiyo hakuna, na huko kwenye tawi kadi hii imeenda kwa fulani na hii imeenda kwa fulani, waliojadiliwa na kamati ya siasa. Nje ya utaratibu huo unapoteza muda, utapiga kura, utakuwa unawaharibia watu, alafu kesho wawe na hasira waseme wamenyimwa, kumbe kadi yenyewe umeleta kwa njia za mlango wa nyuma. Na sisi tutachunguza, tutafutieni kadi za mfano tufuatie, maana kila kadi ya CCM inajulikana. Ikishapatikana namba tu tutajua nani waliohusika katika mtandao kugawa kadi za CCM kwa njia isiyo sahihi.
Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.